Your Excellency, nikimalizia, serikali ya William Ruto, as the national chairman, nataka kuwa respond. They have been asking us that hatuna agenda, hatuna sera. Kabla tuwaambie maajenda mingi, our single most agenda as the Democracy for Citizen Party led by His Excellency Rigathi Gachagua, one of our only agenda that we promised to the people of Kenya is the Constitution 2010, the rule of law and bringing dignity to the people of Kenya. Kabla tuwapatie agenda ya pili, mufikirie hiyo agenda kwanza. Your Excellency, hii jamii kuanzia Samburu, kuanzia Rendille, kuanzia Ilchamus wa Baringo, kuanzia Narok, kuanzia Kajiado, tumeingia kwa kauli moja, chama cha DCP.
Kutoka pale Nkaimurunya Ward.
Wale viongozi wengine ambayo wako pande ile ambayo wanataka kuandaa jamii yetu, tunataka kuambia faida ya kuingia kwa serikali ni gani? If we cannot get roads, if we cannot get jobs, if we cannot get electricity, if we cannot get our land rights, we cannot join an oppressive government. Nikimalizia niseme, Your Excellency, feel at home. We shall stand with you. We shall walk with you. Na ya mwisho, Lomaasai, ule kiongozi ambaye ako katika meza ya kitaifa kutetea haki ya Wamasai na kuhakikisha we get our rightful share ni His Excellency Samuel Kanar Seki. Kwa mara ya kwanza, we have a principal who sits in the table to negotiate and decide for this community. Your Excellency, on a light note, baba ya Ann Monirei amesema maneno mzuri sana that in 2027 is the only single election that the Maa community shall not field a presidential candidate. I want to say those words are prophetic. Dad, God bless you. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, Chair.